Karibu tuangazie mmea wa mndula ama mndulele. Awali ya yote, kwanza tuanze kwa kuyafahamu majina ya mmea huu. Wengine huita mzizi wa kaburi, wengine huita mkubaliwa, wengine huita mtungu wa adui, wengine huita mtulatula, wengine huita nyanyapoli, wengine huita ndula, wengine huita mtunguja. Hayo ni baadhi tu ya majina yake. Basi karibu tuangazie maajabu na miujiza ya mmea huu. Sasa hebu tujue siri ya huu mti. Ndugu yangu, katika miti ambayo inaongoza kwa kuwa na maajabu mengi, huu pia ni mojawapo. Mmea huu una maajabu sana. Moja kati ya maajabu ya mmea huu, kwanza, unaweza kumwachisha mtu uchawi. Unaweza pia kumfanya mchawi alopoke mambo ambayo huwa wanayafanya usiku. Pia mmea huu unaondoa nuksi. Kuondoa nuksi, chukua mzizi wa mtulatula kisha ukate vipande 7 au zaidi, kisha chemsha katika maji. Baada ya kuchemsha, basi huo unakoga. Inasaidia kutoa nuksi na inakufanya uwe na mvuto. Kwa anayesumbuliwa na maumivu katika mwili wake, lakini maumivu ninayokusudia hapa ni yale ambayo yametokana na sihiri ama uchawi. Mtu mwingine kakumbwa na jini, basi linaamua kumtesa kwa kumletea maumivu. Kujitibu kwake, chukua turatura za njano, chukua kamba ya mti wa ndizi, chukua na chumvi ya mawe, kisha visage kwa pamoja viwe unga. Tafuta mafuta ya ndimu, changanya kidogo, halafu uwe unapaka. Kwa uwezo wa Allah utapona tatizo lako. Lakini pia kwa anayesumbuliwa na chango la kumwaga, chukua mzizi wake, kisha chemsha, tumia kwa kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Lakini mti huu unaweza kuchukua mzizi wake kisha ukausaga, basi ule unga wake unaweza kutia katika mafuta ya kupakaa. Unasaidia mvuto katika mambo yako ya biashara, kazi zako na mambo mengine kibao. Kwa wale ambao wanatamani kupata ujauzito, chukua mzizi wa mtulatula kisha chemsha, uwe unakunywa. Hakika kwa uwezo wa Allah utapata ujauzito. Kama una ukurutu, basi chukua majani ya mtura ya ponde ponde, kisha uwe unapakaa. Wallahi inasaidia. Kwa mwenye sikio ambalo linauma sana, chukua majani ya tura, ponda ponda, basi yale maji maji yake dondoshea kwenye sikio, hata tone moja tu, lakini hakikisha isiingie kichembe cha jani. Pia kama una ganzi ya meno, basi chukua majani ya mtura mawili au moja, kisha uwe unatafuna. Kama una tatizo la kikohozi, chukua majani ya mtura yakaushe, kisha baada ya kuyakausha yatwange upate unga wake, basi tumia kula nusu kijiko kimoja. Kwa mwenye tatizo la nguvu za kiume, achemshe mzizi wake na atumie kunywa. Lakini pia miguu kuwaka moto, chukua mizizi yake, chemsha na unywe. Ukichukua majani 7 ya mtura pamoja na majani 7 ya kisamvu, kisha ukatwanga kwa pamoja, basi mchanganyiko huu unatibu maradhi 12 ya kichawi.